Rais wetu anachotaka sisi duniani ni Tanzania, si ndio? Na mataifa hayashindani kwa kuwa na rasilimali, mataifa yanashindana kwa kutumia bongo za watu wao. Sema bongo za watu wao. Maana yake dunia inayokuja ni dunia kushindana kwa akili. Mataifa yenye nguvu hayana nguvu kwa sababu eti wana madini mengi. Hawana nguvu kwa sababu wana ardhi kubwa. Hawana nguvu kwa sababu ni wengi. Ndio maana Waisraeli ni milioni 6 duniani, lakini nishani za Nobel 28% wamechukua wao. Kwa nini? Sio kama mnanielewa. Lakini ndio maana teknolojia karibia 99% iko kwao. Kwa nini? Wamewekeza kwenye watoto wao, kwenye ubongo, wakawekeza kwenye akili. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Tunakwenda vizuri? Ndio maana tunasema rais wetu akasema anawekesha kwenye lishe. Kwa hiyo ukiwekeza kwenye lishe, sio kwamba tu watu watakuwa na afya, watakuwa na damu ya kutosha, watakuwa na nini. Unawekeza kwenye bongo ambazo ikija ugonjwa usiojulikana, wana uwezo wa kutafuta ni ugonjwa gani na wakaona na wakaja na solution. Kwa hiyo unapowekeza kwenye lishe pesa nyingi anazofanya rais wetu, ana strengthen health system, kwa sababu watakaokuja Kairuki watakuwa na akili zenye uwezo wa kuona mambo yasiyoonekana katika damu na macho. Tuko pamoja?
Kwa hiyo nawashukuru vijana, mmeonyesha kuwa ni wanasayansi. Tunaenda kusikia mambo makubwa ambayo yataweza kusaidia nchi yetu pamoja na Afrika. Asanteni sana. Tukumbuke pia wakati wa COVID jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni kitu cha kikubwa sana, lakini tunashukuru Mungu aliweza kutupitisha tukawa na afya. Sasa tunaona mmekaa na kufikiri tutafanya nini, kwa sababu siku hizi kuna magonjwa mengi ambayo yanaendelea Afrika na nchi nyingine. Kwa hiyo tusipokuwa tayari tunaweza tukajikuta tuko katika hali ngumu sana. Kwa hiyo asanteni kwa somo hili, masomo haya yote na naamini yatakuwa faida kwa watu wote.